Karibu katika taarifa za biashara. Wamiliki wa mahoteli ya kifahari na wale wenye maduka ya mvinyo hii leo wametoa malalamishi yao kuhusu sheria ya Mututho iliyopitishwa bungeni mwaka wa 2010, wakisema imeathiri biashara zao pakubwa na sasa wanaomba sheria hiyo ichunguzwe upya. Kulingana na shirika linalosimamia wenye hoteli nchini, sheria hiyo imewasababishia hasara chungu nzima, huku wagema wa pombe haramu wakifaidika, kwani wanaokunywa vileo wanageukia pombe haramu. Sasa wanaliomba bunge kuiangalia upya sheria hiyo, hasa kuhusiana na muda wa kufunguliwa kwa maeneo ya vinywaji. Wanasema ajira pia zimepotea kutokana na kwamba vilabu na maeneo ya kuuza mvinyo hufunguliwa kwa kuchelewa.
Called cathinone, and it's the cathinone applied to the reproductive organs.
So we are stuck in situations whereby people have actually put in money, their staff sitting in certain establishments doing nothing. Yeah, simply because there's no clear cut. Now, in terms of the law enforcers, and probably this is a place that we can also amend. If then there are people who are protecting others.